Sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz linaendelea kuwa la moto kweli kweli mara baada ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kuendelea kupinga yale masuala mazima ya taraka. Zuchu ameivunja ndoa na kuzungumza public kwamba yeye na Diamond Platnumz hawako tena kwenye mahusiano. So katika hili Zuchu ameweza kuongea vitu vingi sana na amewataka mashabiki zake kuelewa kila kitu kuhusiana yeye na Diamond Platnumz kwamba mahusiano yao, ndoa iliyokuwepo haipo tena mpaka muda huu. So Diamond Platnumz mwenyewe rasmi amezungumza na kusema kwamba mara nyingi huwa wanagombana wakiwa kama wapenda nao ama kwenye ndoa, hapakosekani na masuala mazima ya ugomvi wa hapa na pale, lakini pia mambo ya kupishana ni swala la kawaida kwa sisi binadamu. So kwa Diamond Platnumz kwake hii imemuumiza, lakini bado anamhitaji mke wake Zuchu. Sasa Juma Lokole amefunguka na kusema kwamba ngoma bado ni ngumu sana. Zuchu ameonekana kuwa ni mbishi kweli kweli, hataki awamu hii kirahisi rahisi kabisa yeye na Diamond Platnumz kuweza kurudiana, sababu mwanzoni Diamond anahisi amemchukulia poa sana, anapokosea huwa anaomba msamaha then wanarudiana, lakini kwa this time Diamond Platnumz bado anaonekana yeye kuwa na uhitaji zaidi na Zuchu, na ndio kitu ambacho Zuchu amekuwa akikizungumzia mara kwa mara, kwa sababu amechoshwa na dharau pamoja na kushushiwa heshima na Diamond Platnumz. So ametaka Diamond Platnumz aheshimu heshima then maisha mengine yaendelee. So bado ngoma ni mbichi, ndio kwanza Zuchu anaendelea kushawishiwa na ameonekana kugoma kabisa kumsamehe Diamond kiurahisi. Si kama Zuchu ampendi Diamond, sema point kubwa ambayo Juma Lokole ameifunguka ni kwamba Zuchu amekufa ameoza kwa Diamond, isipokuwa anataka tu heshima yake izingatiwe. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz amekuwa akilikosa sana kwa Zuchu. Anamwomba msamaha